Tawala cha UDA kimetangaza kuwa kitaendesha awamu ya pili ya chaguzi ndogo za chama tarehe 11 na 12 mwezi Aprili mwaka huu katika kaunti 22. Uongozi wa chama hicho ukiongozwa na mwenyekiti Cecily Mbarire umesema kuwa uchaguzi huo wa chama utafanyika kwa njia ya uwazi na haki na kutumia vifaa vyake kielektroniki. Kufikia sasa wawaniaji 113 na 800 wamesajiliwa kuwania nafasi mbalimbali za chama katika kaunti 22 ambazo zimeratibiwa kushiriki zoezi hilo mwezi Aprili. Baadhi ya kaunti ambazo zimeorodheshwa kwa shughuli hiyo ni pamoja na Mombasa, Kisumu, Wajir, Kajiado, Machakos, Turkana na Nyamira.
National Steering Committee, together with the National Elections Board, have today met to deliberate on the upcoming Phase 2 of the UDA grassroots elections. The UDA has so far successfully conducted the elections in 5 counties. The UDA party is excited to announce the upcoming grassroots elections scheduled for the April 11th and 12th of 2025 across 22 counties. 113,800 candidates who have so far registered to contest. The registration for candidates is now open and will remain available until the Friday 21st March 2025 at midnight.
Katika kuimarisha demokrasia, umaarufu na kuwapatia wakereketwa wa chama fursa ya kukiongoza chama, tutaendeleza awamu ya pili ya uchaguzi wetu wa mashinani ambao ni uchaguzi wa chama, ya viongozi wa chama.
We are conducting elections to have grassroots officials at the polling station in 22 other counties. I don't think there is any other political party in the country that can pride itself of that achievement, and that is in living up to our spirit as a proper party of the ordinary grassroots citizen.